Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto. Mwanadada mrembo Hamisa Mobetto, kuna video yake hapa bwana ameweza kupost akiwa na Range Rover Velar yake makini, ndo gari ambayo kwa sasa hivi ana roli nayo in town, ndo gari ambayo kwa sasa hivi ana flex nayo in town. Ni moja kati ya gari makini, safi, gharama ya bei juu, unaona bwana. Kwa hiyo ni ufahari kwenda nayo popote, ni ufahari kuingia nayo popote, ni ufahari kuiendesha. Mwanamke star, mwanamke ambaye una jina mjini, hata watu wakiona hivyo wanajua yes, Hamisa kapita, unajua zile. Kwa hiyo mrembo fulani hivi amazing kweli kweli. Kelly anamkubali mno huyo mdada anamuita dada yake, ni hatari. Sasa hapa Hamisa baada ya kuposti hiyo video, by the way alikuwa anafanya hapa tangazo la Tigo na nini, si unajua tena yeye ni barozi ambassador wa Tigo. Kwenye comment section maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba sasa Hamisa wangu, mbona hilo wowowo lako halijawahi kutikisika, shida nini? Mbona Hamisa wangu hilo wowowo halijawahi kutikisika, shida ni nini mama la mama? Huyu akaja akasema acha uongo bwana, akivaa nguo za kumwaga linatikisika tena sana tu. Anasema kwamba unataka wowowo licheze kati wakati limebanwa jamani, waja. Huyu akaja akasema kwamba nia yake hapo anawaza sajali, lakini Hamisa shape lake toka utotoni, sema anavyozidi kukua ndo anazidi kupanuka zaidi. Anasema kwamba tulioishi vijijini tunaelewa, wa mjini mtu akinenepa wamekalili ni sajali. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba wale watu wa vijijini wanakuwa wanaelewa kwamba mtu anapokuwa mkubwa anavyozidi kukua na nini shape lake linazidi kupanuka zaidi. Huyu akaja akasema kwamba likitikisika lako linatosha, hela awe nazo nataka eti na kalio litingishike. Anasema kwamba kapigwa shoti au anasema wewe endelea kutingishika maana hela huna. Anasema kwamba utafanya nini sasa? So huyu hapa anasema kwamba Hamisa pesa awe nazo na kalio litikisike kivipi? Huyu akaja akasema wewe usimjazie mwenzako usimjazie mwenzako inzi bwana. Anasema likitikisika kwamba we usimjaze mwenzio bwana. Anasema halitikisiki ng'oo. Anasema kwamba kajishindilia mno. Huyu akaja akasema sio kama nimekariri ni sajali. Zuchu ana wowowo lakini akitembea at least kuna kitu kina shock. Huyu akaja akasema kwamba hata kama sina hela ila wowowo lake jamani halitikisiki hata kidogo. Naona huyu aliyeuliza hilo swali, naona ameanza kuwajibu wale mashabiki wa Hamisa Mobetto ambao wamekuja na kusema hana pesa ndio maana anaongea kauli kama hizo. Kwa sababu kwamba nilikuwa nakusubiri, unaweza kwamba nilikuwa nakusubiri, unaweza labda nikupange vimaneno vyako viendane na sura. Sawa, sio sura imejaa. Anasema Jack, huyu alichokiandika anakifahamu mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tuliorudia kuangalia hii video zaidi ya mara tatu jamani, naombeni tujuane hapa. Akaja akasema kwamba nipo hapa mimi jamani, nimeangalia hii video zaidi ya mara 10. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema aisee, hata sura haipo. Anasema kwamba au ndo wewe unayerushwa kike mgongo uliyebebana na wowowo. Okay, sawa, hapa naona niachane napo hapa. Wameanza kubishana, alafu vitu ambavyo wanabishania wanakuwa kuna mtu hapa ameingia, naona anaandika ovyo ovyo kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba jamani, ni chakula gani hicho? Anasema nipunguze ushamba labda. Huyu akaja akasema kwamba bada hilo. Huyu akaja akasema bado unaniongezea msamiati tu. Anasema kwamba bada ndo nini, ndo chakula gani aisee? Kwa sababu kwamba ni mushroom spaghetti. Anasema ina milk na cheese. Huyu akaja akasema kwamba sasa hapo ndo nimeelewa mai.
Huyu akaja akasema huo ni uji wa kizungu. Huyu akaja akasema basi hata ukisema ni supu ya maziwa, anasema mimi nakubali tu mwaya, maana sijui. Huyu akaja akasema kwamba asante kwa kuuliza, wewe sio mshamba. Huyu akaja akasema kwamba kipenzi, kuuliza si ujinga, maana siku ukiingia mahoteli makubwa unaonja onja, unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka mpaka nimepaliwa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba pole mwaya. Huyu akaja akasema asante, tuishi humo humo kwenye bada. Huyu akaja akasema du, nasemaje huyo? Anasema kwamba I love the way you carry yourself. That is just there, confused. Anasema kwamba doesn't act her age, forcing life. So huyu hapa anasema kwamba anafurahishwa na jinsi ambavyo Hamisa anaishi maisha yake, lakini Zari yuko pale kama amechanganyikiwa hivi kwa sababu anavyovifanya viendani na umri wake. Huyu akaja akasema kwamba kama anamuona Juma Lokole anavyosonya watakufa vibaya kule mtaa wa pili. Huyu akaja akasema Hamisa nakupenda wewe na huyo bwana wako. Huyu akaja akasema pisi imenyoka, kama hutaki kunywa moto ukalale. Huyu akaja akasema kwamba jamani, chakula kinapigwa na mnyozi. Huyu akaja akasema kwamba niliwaza kama wewe aise, ama kweli kuna watu wanaishi na sio wengine tunaishia. Mwingine pia akaja akasema kwamba renja ukweli lina slide, sio marenja na milio kama trakta. Hamisa kiatu, yani bonge la CL. Christmas Labotin anasema kwamba kigauni safi, nafikiri cha Karen Milani na kipochi chake labda kama sio Fendi, kwamba labda cha Fendi. Anasema yani piece expensive. Anasema kwamba balaa hapo, sijasema nywele wala sijasema kuhusiana na chupi wala bracelets wala hereni. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, uungane uwe mwanafamilia wa 2gether kujipatia story mob za kila siku.